Sasa leo tunataka tuone tofauti kati ya logo ambayo imesajiliwa na logo ambayo haijasajiliwa. Lakini pia make sure kwamba una subscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata video mpya kila ambapo tunakuwa tunaposti. Lakini pia unaweza ukashare na rafiki yako, lakini pia unaweza ukalike kama umeipenda ili kutupa moyo kwamba tuone kwamba kweli hichi kitu watu kama wanakipenda. Lakini pia tuna tofauti tatu ambazo tutakwenda kuangalia. Tofauti ya kwanza kabisa ni maana au definition ya logo ambayo imesajiliwa na logo ambayo haijasajiliwa. Sawa? Logo ambayo haijasajiliwa, tunaweza tukasema logo ambayo haijasajiliwa, tunaweza tukasema hii ni graphical symbol. Maana graphical symbol maana yake kwamba ni logo ambayo unaweza kumtafuta mtu wa graphics akakudesignia basi. Na hii inaweza ikawa ina represent biashara yako basi. Lakini tukisema logo ambayo imesajiliwa, hii ni logo ambayo haijasajiliwa. Lakini logo iliyosajiliwa, kwa lugha nyingine hii tunaita trademark. Sawa? Tunaita trademark. Na logo ambayo iliyosajiliwa au trademark hii inaweza ikawa ni sign, inaweza ikawa ni symbol, inaweza ikawa ni design, inaweza ikawa ni maneno, lakini pia inaweza ikawa hata ni slogan ambayo wewe umeamua kuitumia. Inaweza ikawa ni senti au harufu fulani. Sawa? Lakini pia inaweza ikawa hata ni sound. Sawa? Na ndio maana kuna perfume ambazo unakuta ni brand fulani ya perfume ambayo huwezi ukaitengeneza ile perfume hata kama ungetumia brand nyingine ukatumia the same scent, kwa sababu yule mtu ana trademark ya ile perfume, yani ile harufu ana trademark yake. Sawa? Sasa unaweza ukaona katika maana tu utofauti uliopo. Sawa? Kwa hiyo trademark kwanza inakuwa ina sound vizuri. Sawa? Sasa tofauti nyingine ni usajili au registration. Logo ambayo haijasajiliwa yenyewe inakuwa haijasajiliwa. Sawa? Lakini logo ambayo imesajiliwa maana yake inakuwa registered na unakuwa kabisa na certificate ambayo inaonyesha kwamba hii logo imekuwa registered. Na kwa Tanzania mara nyingi logo zinakuwa zinasajiliwa kwa mfumo wa BRELA ORS. Sawa? Kwa hiyo kwa Tanzania ukitaka kusajili logo yako utaisajili BRELA. Sawa? Kwa hiyo huo ndo usajili. Lakini pia kitu cha pili ni ulinzi au protection. Logo ambayo ni haijasajiliwa inakuwa haina legal protection au haina ulinzi wa kisheria. Kwa maana ya kwamba mtu anaweza akachukua logo yako akaitumia na hakuna kitu ambacho unaweza kumfanya. Lakini logo ambayo imesajiliwa inakuwa ina ulinzi wa kisheria. Maana yake mtu anapotumia jina lako au hiyo logo yako au hiyo brand yako unaweza ukamshtaki na akakulipa. Unaona, kwa mfano miaka ya nyuma hapo wanamuziki AY pamoja na Mwana FA miziki yao ilitumika kwenye kampuni ya Tigo bila ridhaa yao. Baadaye wakawapeleka mahakamani na baadaye walishinda na wakalipwa zaidi ya bilioni 1 kwa sababu tu miziki yao ilitumika na Tigo bila ridhaa yao. Lakini pia unaweza ukaangalia hapa. Hii ni brand yetu sisi ambayo ni Kimtech ambayo tumeisajili. Hii ni logo kawaida, lakini tumeshaisajili, na logo ikisajiliwa inakuwa ina hichi kialama hapa cha R kinaonyesha registered. Sawa? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tofauti kati ya logo ambayo imesajiliwa na ambayo haijasajiliwa inakuwepo. Lakini pia logo yako unapokuwa umeisajili, kama tulivyosema, kwanza utailinda. Hakuna mtu anaweza kukopi bidhaa yako, hakuna mtu anaweza kuuza bidhaa yako bila ridhaa yako wewe. Kwa mfano sisi hii ni bidhaa yetu ambayo tulinunua China, tukaicustomize na tukaweka trademark yetu au logo yetu ambayo tumeshaisajili. Kwa hiyo hii bidhaa hakuna mtu mwingine anaweza akaiuza tofauti na sisi. Labda mtu akitaka kuiuza, labda tumpe wakala anunue kwetu alafu auze. Lakini akitumia brand hii ya Kimtech kuuza bidhaa hii, sisi tunaweza kumshtaki na akatulipa pesa nyingi tu, kwa sababu hii ni brand yetu sisi. Tumetumia nguvu kutengeneza hii brand, tumetumia gharama kubwa kuitangaza. Unaona? Kwa hiyo huu ndio umuhimu wa kusajili logo yako. Kwa hiyo make sure kwamba kabla hujaanza kuagiza bidhaa kutoka nje ambazo ungetaka kuweka brand yako au kuweka logo yako, make sure kwamba umesajili trademark yako au logo yako. Sawa? Na hii itakusaidia sana kuweza kuwa na trust kwanza kwa wateja, watu watakuamini na wataona kwamba huyu mtu kweli yuko serious na kazi. Sawa? Kwa hiyo huu ndio umuhimu wa kusajili logo yako. Kwa hiyo make sure kwamba unasajili logo yako.